Malezi ni muda, malezi ni mbinu, ni vitu viwili. Kwa hiyo tutaanzia hapo kwamba yawezekana ukapata muda wa kutosha na mtoto na usifanye chochote, kwa sababu si kweli kwamba wazazi wote hawapati muda. Wapo wazazi wanaopata muda wa kutosha na watoto, lakini hawatengenezi bondi nzuri, lakini hawafanyi mentorship wala modeling kwa watoto wao. Kwa hiyo mimi sipendi tuseme tu ni muda ndio umekosekana. Mi napenda tuongeze tuseme tumekosa muda, lakini pia tumekosa mbinu zinazoendana na matokeo tunayotaka kwa sasa. Tunataka matokeo ambayo yaendane na muda tuliopo, tunataka matokeo ambayo yaendane na mazingira tuliopo. Mazingira tuliopo ndio hizi changamoto tunazozizungumza. Nimewasikia kwenye mjadala mnasema kwamba ni nini kinahitajika kufanyika ili kuenenda na mazingira tuliopo.
Wakati wa sasa.
Sasa sisi zamani tulilelewa na mazingira, mazingira yalikuwa tayari yameandaliwa, kwa sababu tukumbuke malezi ni maandalizi kwa ajili ya mtoto kujitegemea. Uwezo wa mtoto kujitegemea unaandaliwa na mzazi. Kinachotokea, sisi tuliandaliwa na mazingira yaliyokuwepo, tulilazimika kutembea umbali mrefu, tulilazimika kujisimamia, tulilazimika kufanyiwa vitu vingi sana. Unaweza ukaona namna ambavyo watoto kwa sasa hayo mazingira yanayoweza kumsukuma kujitegemea yanavyokosekana. Kuna vitu vingi analazimika kufanyiwa, hivyo unakuta mtoto mpaka anafikia miaka 14, 15, kuna vitu bado hawezi kujifanyia mwenyewe. Kwa hiyo katika mazingira ya sasa mtoto anatakiwa kutengenezewa mazingira. Sisi mazingira yalikuwepo, lakini mtoto wa sasa mazingira hakuna ya kumsukuma kujisimamia na kujitegemea. Mazingira hakuna ambayo labda yanaweza kuondosha distraction. Televisheni ziko kwingine chumbani, jikoni, sebleni, wengine wameweka televisheni hadi vyooni. Unaweza ukaona kwamba distraction ni kubwa sana, kumbe mazingira yanatakiwa kutengenezwa, kwa sababu kwa sasa mazingira hayapo.